Akijibu swali la baadhi ya wabunge waliohoji ni lini serikali itawekeza nguvu kubwa kwenye kilimo cha mazao ya mafuta, Mheshimiwa Bashe amesema uzalishaji wa mafuta ya kula nchini kwa sasa unakadiriwa kufikia wastani wa tani 205,000 na kufanya kuwa na upungufu wa wastani wa tani 365,000 kwa mwaka.
Jumla ya miche bora ya michikichi 2,244,935 imezalishwa na kusambazwa kwa wakulima. Aidha, katika mwaka wa fedha 21/22 serikali imetenga jumla ya bilioni 3 milioni 150 na laki 2 kwa ajili ya kuzalisha na kusambaza mbegu na miche ya zao la michikichi. Katika kuhakikisha uzalishaji wa mbegu za alizeti unaongezeka katika mwaka wa fedha 2021, serikali imewezesha taasisi ya ASA jumla ya bilioni 3 kwa ajili ya kuzalisha mbegu za alizeti. Vilevile, kwa mwaka wa fedha 21/22 serikali imepanga kuiwezesha ASA shilingi bilioni 10.6 ili kuzalisha tani 5,000 za mbegu za alizeti kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa mbegu za mafuta. Katika kupunguza gharama za kilimo kwa mkulima, wizara imeanzisha miradi ya block farming katika mikoa ya uzalishaji mbegu za mafuta ikiwemo alizeti, michikichi na pamba, ambapo katika mwaka ujao wa fedha serikali tutatoa kipaumbele kwa kilimo cha uzalishaji wa mbegu kwa mfumo wa block farming kwenye baadhi ya mikoa kwa ajili ya uzalishaji mbegu za alizeti, pamba na chikichi. Mahitaji ya mafuta ya kula nchini yanakadiriwa kufika tani 570,000 kwa mwaka. Aidha, uzalishaji wa mafuta ya kula nchini unakadiriwa kufikia wastani wa tani 205,000 na kufanya upungufu wa wastani wa tani 365,000 kwa mwaka, ambapo husababisha nchi kutumia shilingi bilioni 474 kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi kwa mwaka.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.